Kinara wa chama hicho Moses Wetangula kutupilia mbali wito aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Daktari David Eseli kuitisha mkutano wa wanachama kote nchini. Wetangula anasema kuwa Eseli hana kibali chochote kisheria kuendesha biashara za chama hicho. Wanji Sostin na mengi zaidi.
Tangu mwezi Mei mwaka jana, mgogoro umekuwa ukishuhudiwa katika chama cha Ford Kenya baada ya majaribio ya kutaka kumubandua Seneta Moses Wetangula kama kinara wa chama hicho. Akihutubia waandishi wa habari nyumbani kwake eneo la Namwemba, kaunti ya Bungoma, Wetangula ametupilia mbali wito wa mbunge Eseli Simiyu kuwa haramu na kutaja kuwa hana mamlaka ya kuendesha biashara kwa niaba ya chama hicho.
A notice purportedly issued by Eseli, the Honorable MP for Tongaren, calling for an NDC. I want to tell you here now that there will be no NDC called by Dr. Eseli because he has got no capacity to call for an NDC in Ford Kenya. He's not the Secretary General of Ford Kenya. The Secretary General of Ford Kenya is not an individual, it's an office.
Aidha, Wetangula anashikilia kuwa Millicent Abudho ndiye katibu mkuu wa chama hicho anayeshikilia baada ya kutimuliwa kwa Eseli na kuthibitishwa na mahakama kuu nchini. Wetangula hata hivyo amesisitiza kuwa mkutano wa chama utafanyika tu baada ya kuandaliwa na viongozi halali wa chama hicho.
Eseli is not in office. The Secretary General of Ford Kenya, in perpetuity of the authority of the office, is Millicent Abudho. And an NDC is going to be called, and the legitimate signatory to the notice calling an NDC is Millicent Abudho.
Kwa upande wake, mbunge wa Tongaren David Eseli alitoa notisi ya kuitisha mkutano wa wawakilishi wa chama hicho tarehe 6 Novemba mwaka huu na kudokeza kuwa azimio hilo la kubadilisha uongozi lilizimwa mwaka jana na kesi kotini, huku akishikilia kuwa bado yeye ndiye kiongozi wa chama hicho.
Mwezi wa 8 akasema anaitisha NDC. Tukamwambia basi kama ni hiyo ndio tulitaka, tupatie tarehe tuchapishe, kwa sababu kulingana na katiba ya Ford Kenya Secretary General ndiye anachapisha tarehe ya NDC. So tukamwambia tupatie tarehe, mimi kama Secretary General nichapishe. Hiyo ilikuwa mwezi wa 8. Tumengoja mpaka mwezi wa 10, sasa inaenda katikati, hajafanya. Basi tumechapisha tarehe 6 mwezi wa 11, wote Kasarani. Tufanye NDC, tuchague uongozi upya wa Ford Kenya.
Mbio za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 zikiwa zimeanza, bado chama cha Ford Kenya kingali kinayumbayumba kutokana na mgogoro wa uongozi licha ya kuwa kipo katika mrengo wa One Kenya. Wanji Sostin, TV47, Bungoma.